Nawashukuru sana kwa kunikabidhi fedha milioni 2 kwa ajili ya fomu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mnamtaka akachukue fomu muda utakapofika. Nawashukuru. Tafsiri yake, mchango wenu una tafsiri kubwa sana. Moja, mnathamini kazi kubwa aliyoifanya Rais Samia Suluhu Hassan, kwamba tunathamini mchango wako wa maendeleo Tanzania. Kazi nyingi umezifanya, ni rais aliyeleta fedha nyingi za maendeleo, miradi mbalimbali inaendelea. Kwa hiyo mmeonyesha kwamba mnathamini kazi zake. Lakini la pili, mmemtia moyo kwamba tunajua kazi unazozifanya, songa mbele. Lakini la tatu, mmemkumbusha usije ukajisahau, sisi tunakutegemea wewe uwe mgombea wetu wa urais 2025. Mama Samia oye! Mimi nataka niwahakikishie, tunatambua utaratibu katika chama chetu. Rais miaka 5 anafanya kazi na anarudia tena kipindi cha pili. Kwa wanaowaza tofauti acha wawaze, lakini mgombea wa Chama cha Mapinduzi ni Dr. Samia Suluhu Hassan. Wapo ambao wanadhani, na nilienda nikawajibu siku moja kwamba hakuna demokrasia. Nikaambia wewe njoo na demokrasia yako, lakini Samia ndo mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Haihitaji akili ya chuo kikuu kuielewa katiba ya Jamhuri ya Muungano, kuielewa na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katibu mkuu ambaye ni mkurugenzi wa uchaguzi Dr. Nchimbi amesema Dr. Samia Suluhu Hassan atakuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mchango wenu umefika muda muafaka, mmenikabidhi na mimi ndo msemaji wa chama, nitaenda kumpa salamu na kumtia moyo, na asisahau kwamba ukikaa na hizi milioni 2 ukumbuke wanahitaji ukachukulie fomu, wanakupenda Wanailala wanaoongozwa na mbunge wao Zungu, ili ukachukue fomu. Kwa hiyo nawashukuru sana, lakini hiyo haitoshi. Mmesema kwamba tunakupa fedha za fomu, lakini mmenikabidhi na tuzo. Amenipa katibu mwenezi wa Mchikichini, ni katibu kata eh? Nakufahamu, maana alikuwa MC kwenye shughuli moja ya wanawake huko. Nikasema huyu mwenezi wa wapi? Wakasema huyu mwenezi. Kwa hiyo hongera sana. Kwa hiyo hiyo nayo nitaiwasilisha. Kwa hiyo wale wenzetu ambao wanapita huko wanajipanga, iwe kwa majimbo, mpaka wanakula viapo akina Mbowe kwamba wanahitaji majimbo, wanapoteza muda wao bure. Sisi tumejipanga kumpigania mwakani Samia Suluhu awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chaguzi utakaofika tutahakikisha tunapata madiwani wote na wabunge wote na kura za heshima zinazotosha za kishindo kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, nianze na yale ambayo nimeijia. Nipo katika ziara ya mkoa wa Dar es Salaam kuwaeleza mambo mbalimbali. Kuna mambo tumeyasema tu katika mkutano wetu wa ndani, lakini kuna mambo tunayasema katika mikutano yetu ya hadhara. Nimekuja kama mlezi na mjumbe wa kamati kuu kuwaeleza, na najua mnajua Kwamba mwaka huu tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Tunaamini ni uchaguzi muhimu sana kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Umuhimu wake unatokana na malengo ya Chama cha Mapinduzi kama chama cha siasa, kwamba lengo la chama cha siasa ni kushika dola. Kushika dola ndio lengo la chama cha siasa. Niliwaambia jana, hakuna duniani chama cha siasa kinachoweza kuwahubiria watu habari ya kwenda mbinguni. Hakuna hicho chama cha siasa. Chama cha siasa ni kufanya harakati ya kushika dola na kuunda serikali. Mimi niseme chama chetu toka kimeanzishwa kimetekeleza lengo hilo kwa 100%. Chaguzi zote Chama cha Mapinduzi kimeshinda na kuunda serikali. Na kushika dola kunaanza na serikali za mitaa. Serikali za mitaa ni muhimu kwa sababu huko ndiko ambako wananchi wapo. Huko ndiko ambapo uongozi wa serikali unakoanzia. Miradi yote ya serikali haijengwi hewani. Lazima itakuwa na kitongoji, lazima itakuwa na kijiji, lazima itakuwa na mtaa. Uongo kweli? Haya, kituo hiki cha afya si lazima kuna kitongoji, si kuna mwenyekiti wa mtaa? Hapo inawezekana mwenyekiti wa mtaa ndio aliyeelekeza eneo hilo lijengwe. Kila mradi, hata mwendokasi, ukisema hapa ni sehemu ya mwendokasi, hilo eneo lazima liko chini ya mwenyekiti wa serikali za mitaa. Uongo kweli? Kwa hiyo CCM inaona ni muhimu kushinda uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu shughuli zote za maendeleo zinaanzia katika mtaa, kitongoji ama kijiji. Hauwezi ukashinda uchaguzi mkuu halafu huku chini wakaweka watu wengine ambako utaleta miradi watakwambia eneo halipo. Tuna kila sababu za kuwaomba wananchi, wapenzi, wafuasi wa Chama cha Mapinduzi kutuazima imani ile ile walionayo kwa muda wote kwa Chama cha Mapinduzi. Itakapofika muda mitaa 574 yote iende Chama cha Mapinduzi. Inawezekana. Ahadi yetu kwenu, Chama cha Mapinduzi kitawaletea wagombea wazuri, wasafi, wanaokubalika. Shida tulionayo ni kuto kupima wakati mwingine katika baadhi ya maeneo hisia za wananchi wetu. Nyie mnaambiwa mwenyekiti huyu kauza viwanja, kauza eneo la makaburi, huyu kauza soko, huyu kauza eneo la shule, alafu sisi tunamteua. Mkimteua siku ya kwanza tu miguno yake mmeshashindwa uchaguzi. Kwa hiyo ahadi, mimi kama mlezi nitakaa na mwenyekiti wa mkoa na kamati ya siasa, tutakaa na wakuu wa wilaya, tutakaa na wenye viti, wale wote wanaohusika kwenda kufanya uteuzi wa mwisho katika halmashauri kuu za wilaya, watuletee watu wazuri wenye kukubalika watakaowatumikia wananchi.